Kutoka mkoani Dodoma turejee hapa jijini Dar es Salaam ambako Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye amewahimiza wamiliki wa vyombo vya habari nchini kuanzisha programu maalum za kuitangaza sera ya serikali ya Tanzania ya viwanda ili kufikia uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025.
Akizungumza katika kikao maalum na wamiliki wa vyombo vya habari na wahariri waandamizi jijini Dar es Salaam, Waziri Nape amesema azma ya serikali ni kutaka kuona sera hiyo ya taifa inawafikia wananchi wote. Taarifa zaidi na Kulthum Ali.
Falsafa yetu ni nini? Vitu gani na vizingatia?
Ni mjadala wa kina wa kuhamasisha umma juu ya maendeleo ya nchi, ambapo Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye anakutana na wamiliki wa vyombo vya habari kuzungumzia namna ya kuimarisha sera ya taifa ya Tanzania ya viwanda ili kufikia uchumi wa kati ifikapo 2025. Katika mjadala huo, Waziri Nape ametoa wito kwa wamiliki wa vyombo mbalimbali vya habari nchini kutanguliza uzalendo katika kuhamasisha umma juu ya umuhimu wa sera hiyo ya viwanda ili kuharakisha maendeleo ya nchi.
Ni vizuri tukawa na a very strong media itakayofanya kazi ya kuiambia serikali hicho mnachowaza, hicho mnachokifanya kinaweza kuwa sio sawa sawa, kwa namna fulani ya heshima, lakini ujumbe unafika. Na mimi ndio nataka media ya nchi hii tuzungumze role yetu kwenye kuzungumza na serikali kwa niaba ya voiceless wa nchi hii, kuiambia serikali sisi, nyie mnasema viwanda, sisi tunachodhani juu ya viwanda mnaovisema kuna 1, 2, 3, 4, 5. Sasa nataka hili tulizungumze leo na tukubaliane direction kama media tunasaidiaje kwenye jambo hili.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa idara ya habari maelezo Dr. Hassan Abasi amesema idara yake imepanga kuandaa mfumo maalum wa kutangaza sera hiyo kupitia vyombo mbalimbali vya habari ili iweze kufikia wananchi.
Media yenyewe tujitahidi kufanya performance in terms ya story zetu, kwa maana ya ujumla tu ile content iwe nzuri, tuvutie wasomaji wengi, ili sasa ukija kwangu na mimi nitakupima kidogo sokoni unaenda kwa watu wangapi na vitu kama hivyo. Lakini kikubwa ni kwamba huu mfumo utaondoa ile changamoto ya kila media kuhaso kwenda wizara hii, taasisi hii.
Wakijadili kuhusu hoja hiyo, baadhi ya wamiliki hao wa vyombo vya habari wamesema azma hiyo itaweza kufanikiwa endapo tu serikali itaweza kushirikiana na wadau wote na kufufua viwanda vilivyopo nchini na kuweka mikakati endelevu ambayo itaweza kufanikisha malengo ya programu hiyo ya kutangaza sera ya viwanda Tanzania.
Kwa upande wetu sisi ni kupata washiriki kwenye hivyo vipindi. Ni shida. Unaweka mada hizo hizo za kuibeba serikali na ajenda zake za viwanda na nini. Mwite mtu Wizara ya Viwanda usikie habari yake. Huo urasimu wa yeye kuja kushiriki, andika barua iende kwa katibu mkuu, katibu mkuu anipe mimi ruhusa ya kuja, kwa sababu mimi naweza, najua mambo yote, lakini nitakuja kujaje?
Ni kuunda kama team ambayo ita identify resources au tunataka kuwekeza katika eneo gani, kwa sababu tunazungumzia viwanda kama general, lakini kiwanda kitakachojengwa Mwanza na kitakachojengwa labda Iringa, kitakachojengwa Mtwara viko tofauti.
Serikali iweke pesa, pesa zitumike kwa ajili ya kuwaelimisha wananchi wa Tanzania kwamba tunataka kuwa watu wa viwanda, na nani atakayewaelimisha wananchi zaidi ya media?
Florence Mavindi, TBC, Dar es Salaam.